Lakini zikifanywa nyingine huitwa Abu Shuraim enda akatangaze. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mimi ndo nimemuita. Manake sisi hukaa tukazungumza hupata tabu yeye. Mimi namwambia njoo tutatoa clip leo, litakalokuwa liwe. Acha leo kama kuna la kuongezwa lingine liongezwe juu ya lile ambalo sisi tutazungumzwa nalo. Lakini wacha tuwaambie Waislamu na watu wa Mombasa ukweli. Kama kweli tutakusaidiana, wallahi Abu Shuraim alikuwa siwe na shida yote leo. Afanye kazi ya jamii na jamii inamtambua, lakini ataitwa Gariseni, ataitwa Lamu, ataitwa Ndau, ataitwa Malindi, ataitwa kila mahali, na atakwenda na gari, hakuna hata yule anayemuita pia. Basi umefika hapa wewe ni Sheikh Rocket, umeruka kwa kisala wewe. Huu ni Abu Shuraim, itakuja tu kazi itafanyika. Haifai ya akhi, haifai wallahi, haifai Waislamu ya akhi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, man asda ilaykum ma'rufan fakafi'uhu, mwenye kuwafanyia jambo jema mlipeni wema. Na Muislamu siku zote atakaishi na utu huo, adaiwe, ahisi anapofanywa ihsan ni deni naye alipe. Fa illam tajidu, kama hamna wewe huna, basi Mombasa nzima hizi harakati zote hawana, ndio ubaki fad'u lahu, tumbaki kwenye dua tu, huombewa dua tu sisi. Sivyo hadithi ya Mtume inavyosema? Mbona mwacha kipande cha mwanzo mwacha kipande cha mwisho? Dua ikiwa ipo, kwani wewe huwezi ukamsaidia mtu ukamwombea na dua? Wewe ni mchoyo kwa ukitaka kumpa mtu mpaka umpe dua peke yake. Haya, kamera zimeharibika sasa, zitakutengenezwa, ofisi yafungwa ile, hakuna tena mahali ya mtu hataki pata tende za bure pahali pa kuziweka pia. Yakha, nimeona vikao vingi hufanywa shekhe, wakasifiwa watu, wakapewa awards watu, awards zile mazawadi na nini. Shekhe huyu husahuliwa mara ngapi? Mimi nakumbusha, husahuliwa kata jina hatajwi, jina lake pia kutajwa hatajwi, Abu Shuraim. Na nyote mwajua kwamba kazi anayofanya katika mji huu wa Mombasa. Basi kamera zimeharibika, kamera zimeharibika. Na mimi nilikuwa namwambia Abu Shuraim, sasa usiogope, sema shekhe, sema mimi nalipisha. Wacha watu wakudhanie, wacha watu seme siku hizi mkuu hupenda pesa, hakuna neno. Lakini kazi itaendelea. Ya wewe watakutengenezea harusi umetoa milioni ya akhi. Wataka mtu aje kupiga harusi, uione harusi yako dunia nzima watu wakifurahi. Humpe hata shilingi 5,000 ya akhi, billah alaik. 5,000 umwambie bwana Abu Shuraim shika basi angalau ya kuongeza credit kwenye simu yako. Ile ni kazi yafanywa jamani. Ofisi, semina zinazofanywa hizi majukwaani. Kila mahali Sheikh, mpaka sasa amekuwa ni mwanahabari ushindana na KTN na Citizen. Habari zote leo wewe ukizitaka utazipata kwa channel ya Abu Shuraim. Utatusamehe sana, lakini hii ndio hali ilivyo. Kwa watu wengine no. Vyama vya media twajua. Fulana na media, fulana na media, fulana na media, na mkenda mwalipa. Lakini ikifika kuwa ni mashekhe basi. Shekhe ana ofisi hamtaki kulipa, mwataka bure. Shekhe ana media yake mwataka bure. Nafikiri shekhe akiwa na gari lake la kukodisha pia huwa mwataka bure kwa kuwa ni shekhe. Yaani hawa mashekhe hatuishi duniani sisi, hata kama tuitaka hiyo pepo si paka tufe. Si hatujakufa, tuko duniani jamani. Rahim, alhamdulillah, salatu salamu ala rasulillah. Wajua yule muhusika wa jambo mara nyingi huwa yeye hawezi kusema, lakini mimi nitamsemea. Mimi nitazungumza kwa niaba ya Abu Shuraim. Mtakubaliana na mimi. Na hili lazima, hamuna budi, lazima ulikubali. Hata ukikataa pia moyo wako utakuwa wakubali kwamba Abu Shuraim Mombasa ni kituo cha habari. Abu Shuraim peke yake inatosha kuwa yani yeye ni media kivyake, yani ni station yake, yani Abu Shuraim ambayo ndio station ya kipekee inayofanya bure, tasema hivyo bure. Lakini la kunishangaza mimi ni kwamba tumekosa kufahamu, unajua tamaduni zetu, utu ambao tumelelewa nao katika miji yetu hii, na kwa kuwa sisi ni Waislamu, basi ilikuwa tuwe ni watu wa kwanza kufahamu zile dasturi kwamba mwenye kukufanyia jambo zuri mlipe. Haya ndio mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu mlipe. Ikiwa hamna cha kumlipa, muombeni Mungu. Shekhe, familia ambayo imefanya harusi gharama yake milioni 1, kwenye ile harusi hukodi yeye watu wa media pale, alal aqali kwa ule muda peke yake akamlipa mpaka 20,000.
Huyu Abu Shuraim hamwezi kumlipa naye hata shilingi 5,000. Mimi hapa ninachokiona, naona matatizo ya jamii, na sijui mmetulenga vipi nyinyi maimamu na mashekhe, sijui malengo yenu nini kwetu sisi. Ofisi leo zipo zimejaa, wakili ana ofisi, watu maagent wa majumba wana ofisi, madokta wana ofisi, na ofisi zote ukienda huo kuna ofisi ikiwa ni ya shekhe, mtu akwambia shekhe hata sina haja kuja, nitakupigia simu tutaelewana. Hebu na nyinyi mwataka sisi tuishi vipi? Yaani sisi mwatudhamiria kitu gani? Mbona ikiwa ni mashekhe tu? Sasa Abu Shuraim, nyinyi mwataka ale nini, avae nini? Hata kama yeye hakuambii, huwezi kujua wewe kutokukwambia ni utu na Uislamu wake na ubinadamu wake, na wewe hui na utu kama wake ukamwambia basi na mimi nakulipa. Acha kuambie sitaki, mimi hufanya bure, lakini mimi nakulipa. Sasa leo kamera zimeharibika, yahitajika 100,000, kazi imeanguka. Tulijitolea sisi kwa misaada ya watu kutoka nje kwa miezi 6 mfululizo, tukiwaangalia vijana, hatukuwapa pesa waregeshe, twawapa 25,000 30, mtu anunue makaa ajiendeleze. Ile haraka haikuendelea, ikabidi tutoke kwa vijana. Sasa Abu Shuraim awe sasa ni mwenye kuchangia wagonjwa, misikiti, madaris, visima, na nyote mwaona yote haya, mwayaona yote haya. Mwisho wa kwisha, subhanallah, hana chombo kinachomlipa, hana mshahara, mtu hutumia gari lake akatia mafuta, lakini wallahi tumezoea kudhaniana na kutuhumiana. Mwisho wa kwisha hudhaniwa yeye, wallahi alazim Sheikh, kuwa hula pesa, mwizi huyo. Haya jamani, watu wa Mombasa, mbona tuko hivi sisi jamani? Akhi, mbona haya, la ilaha illa Allah, hata sijui tuseme lugha gani akhi. Yani mtu anayefanya kheri pia hamwezi hata kumsaidia zaidi yake juu na kumwambia ya akhi, nimeona vikao vingi hufanywa shekhe, wakasifiwa watu, wakapewa mawards watu, awards zile mazawadi na nini. Shekhe huyu husahuliwa mara ngapi? Mimi nakumbusha, husahuliwa kata jina hatajwi, jina lake pia kutajwa hatajwi, Abu Shuraim. Na nyote mwajua kwamba kazi anayofanya katika mji huu wa Mombasa. Basi kamera zimeharibika, hamwezi mkafikiria huyu kijana hula wapi? Kwani huyu nyuma ameandikwa kazi? Ya la ilaha illa Allah. Sasa ofisi ile miezi 8 sasa yafungwa. Ofisi ile ndio ofisi ambayo ikiwa kuna harakati zote za vijana sisi huitumia. Wale vijana wanaojiita Future Pillars wako pale wajisaidia, na kuna vijana wengine, na Abu Shuraim mwenyewe wakati kuna harakati za kheri za vijana mukhayamat nini, hutumika ile ofisi miezi 8. Kisha mimi nashangaa watu wataka kutafuta tuanzisheni haraka, tusaidieni vijana wameingia kwenye mogoka, lazima wawekewe mambo ya rehabilitation, waangalie. Kwani AQ with Youth ilikuwa yafanya kazi gani? Na maproposal tumeyapeleka kwa wanasiasa, kwa viongozi, kwa wafanyabiashara, mbona hatusaidiki? Mbona yani hakuna ule usaidizi? Hatutaki hata pesa zenu za mifukoni, lakini ikiwa kuna pesa, kwa mfano hata kwenye kaunti ya Mombasa ya vijana, kwani sisi si vijana? AQ with Youth ni nani? Abu Shuraim yafanya kwa niaba ya nani? Mbona zile harakati kama hizi kitokea hakuna support? Mbona hatusaidiani sisi? Lakini zikifanywa nyingine huitwa Abu Shuraim enda akatangaze. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mimi ndo nimemuita. Manake sisi hukaa tukazungumza, hupata tabu yeye. Mimi namwambia njoo tutatoa clip leo, litakalokuwa liwe. Acha leo kama kuna la kuongezwa lingine liongezwe juu lile ambalo sisi tutazungumzwa nalo, lakini wacha tuwaambie Waislamu na watu wa Mombasa ukweli.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.